Oktoba 21 nchini Rwanda inafanyika utoaji wa tuzo za Trace Awards, right?
Oh yeah.
2023, na hizi tuzo ni miaka mingi sana imepita since zifanyike.
Oh yeah.
And this time around inaenda kufanyika kwenye ukumbi wa BK Arena, moja kati ya arena kubwa zaidi.
By the way, itakuwa na festival pia.
Of course,
Itakuwa ni tuzo lakini pia kutakuwa na festival.
umo ndani
Hiyo ya Trace, no, yani festival ni kama kuna wiki ya festival, ila Oktoba 21 itakuwa ndo siku ya tuzo, ila kuna festival pia ya Trace.
ambayo itafanyika kwa Rwanda, right?
Yes.
Okay, sawa, tarehe 21 ambayo inafanyika. Sasa wametoa lineup, walitoa bunch ya kwanza ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye show hiyo, na bunch ilivyotoka nikasema inakuwaje? Tupo kweli Tanzania, East Africa nzima sisi hatupo kabisa yani.
Mbona kama hatupo kabisa.
Lakini wametoa bunch ya pili. Katika bunch ya pili wasanii kutoka Tanzania pia wapo mpaka sasa.
Exactly.
Kwa hiyo tuko hapa kukujuza hilo. Hii hapa ni Rick Media, niko na Sarafina Jerry and this is E-Talk, Entertainment Talk. Tunazungumza kuhusiana na burudani and behind the camera anaitwa Dravich.
By the way, big shout to Diamond Platnumz and Zuchu kwa sababu wao wametuwakilisha, wametajwa kuwania tuzo kwenye zile tuzo, kwa maana ya msanii bora wa kiume East Africa na msanii bora wa kike East Africa.
Yeah. Yeah.
Wa kiume Diamond, wa kike Zuchu. Kwa East Africa wametoka wao pamoja na kuna yule dada wa Uganda anaitwa, aishafanya kazi na Nadia yupo, lakini yeye ni wa Kenya.
Nadia. Okay. Okay.
Nadia yuko na Khaligraph Jones, wametoka Kenya.
Okay.
Alafu kwa Rwanda wanaye Bruce Melodie.
Yeah, kwenye tuzo zenyewe zile.
Oh yeah.
Okay.
Alafu kwa kule Uganda kuna yule dada anaitwa Ziza, jina lake lina Z hapo.
Huyo huyo.
Ameshirikishwa na kina Time C.
Okay.
Aha, na yeye pia anaiwakilisha Uganda. Ni tuzo fulani hivi ambazo ni sensitive sana. Ukiangalia hata waliotajwa wenyewe unasema kweli hapa sio rahisi kila mtu kuingia.
Okay.
So yeah.
Sawa. So kwa upande wa Tanzania pamoja na Diamond Platnumz na Zuchu kutajwa kwenye tuzo hizo, ni kujuza tu kwamba katika lineup ya wasanii ambao watatumbuiza, Diamond na Zuchu pia wapo.
Pamoja na kuwa wana wania hizo tuzo.
Yeah, wametoa pia unajua wametaja wasanii kwa awamu. So awamu hii ambao wametaja sasa hivi, na pengine tukaona wasanii wengine pia inawezekana, kwa sababu mara ya kwanza walitaja wasanii baadhi tu, lakini kwenye bunch ya pili ambao wameitoa sasa hivi inawezekana zikawa tatu.
Sasa kwani kuna bunch mbalimbali Riki? Siku kuwaga na first na second selection tu.
Hamna third selection inawezekana ikawepo.
Maybe tuombe dua.
You never know. Yeah, inawezekana, chote kinawezekana. Sasa ukiachilia mbali Diamond na Zuchu ambao wao wametangazwa pia kutumbuiza, ila mimi najiuliza mbona yani wao walivyoweka wale wanasema ni headline artist kama vile wameweka DAVIDO tu, unajua DAVIDO sio na Tiwa Savage, nani Yemi Alade nimemuona pale au hujaona?
Ashake yupo.
Nani?
Ashake, Asake wengi walivyozoea.
Asake.
Siku hizi naenda kama Mnigeria, Ashake.
Mazoea ndugu yangu. Yes, nimeona pia na kwenye ile cover yenyewe, cover ambayo ameiweka.
Aludi Ashake. Oh yeah.
Kwenye cover wamemweka Yemi Alade, lakini pia wamemweka DAVIDO, wamemweka huyu sio anaitwa nani mwingine, maskini ya Mungu jamani, majina mengine msanii mwingine kuwazoea ni changamoto. Lakini all in all kuna Pato Ranking pia yupo kwenye ile poster ya kwanza ambayo alikuwa ameiweka. Kwa hiyo nachojaribu kuwaza tu watatengeza cover nyingine, kwa sababu kwa mtu kama Diamond Platnumz alisuppose awepo kwenye poster kubwa kabisa pale, ikiwa kama msanii ambaye ana headline ile show. Yeah.
Anawakilisha kwanza nchi yetu pia. Lakini nafikiri hizo zinakuwaga na cover tofauti tofauti. Unajua labda hiyo ulioiona labda ni cover ya kipengele au ni cover
Hapana, ni cover kabisa ya performance.
performance.
Yeah.
Sasa hiyo si itakuja tu mzee wangu. Najua basi inatosha. Najua we mzalendo sana. Inakuja.
Lazima, yani kwa heshima ya Diamond Platnumz inapaswa katika cover hizi awepo.
Inakuja. By the way, big shout to Kigali pale.
Wamemposti. Yani wenyewe wameposti pia kupitia, ukiangalia kwenye ukurasa wao wameposti kwamba Diamond Platnumz ataperform.
Ukurasa.
Umeelewa? Na wameposti kabisa kwamba Tanzanian superstar Diamond Platnumz will be performing live at Trace Awards. Sawa, tukatae. Wameposta posta yake wameitengeneza video of course. Lakini sisi tunataka kwenye headline ile yes, wasanii watakaoongoza.
Abongo.
Sababu Diamond hapa kama unamweka Yemi Alade unashinda kumweka Diamond.
No, yani Riki sasa ndo unauvaa ubongo wenyewe.
Yes, ndo tulivyo, lazima tulivyo.
Yani unauvaa.
Unakumbuka Wakenya walilalamika baada ya wasanii wao, wasanii kutoka nje wakifika pale, wasanii ambao wamekuja wageni wanawekewa picha kubwa kwenye cover, alafu wale wengine wanakuwa wadogo wadogo. Ile ina maana kisanaa.
Je, wakiwapa tuzo backstage? Si mtaongea nyinyi.
Haiwezekani bwana jamani.
Muulize Wizkid.
Sasa ile kidogo tofauti, ile tayari sio kwamba kule Europe kabisa.
Walipokuwa sasa ndo wanakunyanyasa huko huko nchi barani kwenu. Ndo utajua.
Hawezi wakafanya hiyo.
Big shout to Rwanda, unajua kupewa heshima ya kuhost tuzo ni kitu kikubwa. Sasa tuzo zinazokutanisha nchi mbalimbali.
Yeah.
Just imagine siku na sisi tuna host MTV maybe au Trace au big shout to wao.
Afu kitu ambacho nahisi changamoto kubwa iliyokuwepo ni issue ya arena. Tuna arena pale, japokuwa arena yetu sio kubwa sana. Unajua ile arena ile ambayo itajengwa na serikali, si ndio?
Inakuja, inakuja. Inakuja.
Lakini arena ambayo iko pale inachukua tu 2500 sijui kama sikosei, 2500 something like that.
Na inaweza isiwe arena, inaweza ikawa hata ukumbi mkubwa tu mtu
Yeah, na bana, yani unajua arena ina namna yake.
inaweza ikawa ukumbi.
Yaani ukawapeleka tu Mlimani City, yani arena huwa na testi yake kama uwanja, unajua tunakaa wanakaa juu waone, unajua zile. Yaani arena ina utamu wake.
We naye
Yaani unataka tu kujua arena ina utamu wake. Alafu ukumbi una utamu wake.
Okay, we are coming, we are coming.
Yes, serikali yetu imeahidi kujenga arena. Kwa hiyo tunategemea pale Dodoma pale tukutana na arena, Dar es Salaam kutakuwa na arena pia.
Kwa hiyo na sisi tunaweza tukapewa hiyo tenda ya kuhosti tuzo miaka ijayo.
Yeah, kama tukifanikiwa kujenga arena, kama sasa hivi tumepata nafasi ya kuhosti mashindano ya AFCON, kitu kama hicho, hatushindwi. Arena ni kitu kidogo, na kuna viwanja vinajengwa unajua sasa hivi Tanzania mpaka kufikia mwaka ambao tutacheza mashindano ya AFCON, si ndio? It means kwamba hata arena ni kitu ambacho serikali ikiamua ndani ya mwaka mmoja wanaweza wakakamilisha. So inawezekana hata mwakani tukashuhudia tuzo kubwa zikafanyika Tanzania, na ni moja kati ya nchi ambazo zina mwamko wa kisanaa Tanzania. Yaani kuna nchi nyingi ambazo kiburudani hawako hot, lakini Tanzania tuko vizuri kwenye swala la burudani na michezo.
Ah, sana sana sana. True say.
Yaani tuko vizuri sana. Kwa hiyo kama serikali itajenga, naamini kabisa hizi tuzo zitakuja kuhostiwa hapa na vitu kama vitafanyika.
Na itawanufaisha wao pia.
Sio wao, sisi serikali ni watu.
Taifa kwa, yani taifa kwa ujumla.
Sababu serikali sio watu wengine, ni sisi wenyewe ndio serikali. Sio wao kina nani.
Sawa, serikali na sisi kwa ujumla.
Kwa nini anaenda kwa mtu mmoja ile? Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kinawezekana na tunaweza tukashuhudia hicho kitu kikafanyika Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni movement nzuri. Ile arena pale ni kujuza tu kwamba inachukua watu 10,000.
Hiyo ya Rwanda.
Yeah, ya Rwanda. Watu wanakaa, waliokaa.
Okay. Sema Rwanda wako vizuri unajua.
Wakikaa watu 10,000. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam, hata Dar es Salaam I think ni kubwa. Yaani nchi nzima kama Dar es Salaam fulani.
Asa, nasemea kwa uzuri, usafi na nini. Rwanda wako vizuri.
Yaani kuimanage ni rahisi. Yaani kuimanage rahisi. Yaani kama vile sikia nikwambie kitu moja.
Chukulie barida wewe, geto lako tu unashindwa kulimanage.
Nikupe mfano. Nikupe mfano. Kwa Tanzania, Tanzania ni kubwa sana. Sawa. Rwanda nayokuambia ni ndogo. Ni rahisi sana kuimanage. Kila kitu kiamua kuimanage ni rahisi.
After all ni safi, wape maua yao wanuse.
Yeah, of course, sio kama ni mimi sijakataa, ni safi, ni nzuri.
Yani kwani
Lakini nimesema pia ni nchi imekuwa ni rahisi kuimanage kwa sababu just imagine Tanzania ukitoka hapa tu kwenda Musoma unakaa ile masaa mangapi?
Hiyo nitaka niseme Mtwara.
Kuikuta Mtwara si hapa masaa 9 tu.
Mtwara hapo tu.
Musoma ni mbali, unakaa kwenye gari mpaka unasema, "Hey, Tanzania bado niko baba." Sasa just imagine kuimanage inakuwaje hiyo nchi. Kwa hiyo tutafika na sisi pia.
So Tracy, we are looking forward for Zuchu and Diamond Platnumz. Kuna namna ya kuwapigia kura.
Lakini pia hii ni challenge kwao.
So
Yaani natamani kuona Diamond akiimba na live band, natamani kumuona Zuchu akiimba na live band. Yaani hicho kitu nakitamani sana kwa sababu ya uwezo ambao wako nao na yani wana uwezo mkubwa wa kufanya hiko. Kwa hiyo natamani kuona wakiimba na live band.
Zuchu anaweza sana live.
Yaani akiamua kuimba na live band.
Anaweza sana. Ita make sense zaidi.
Yes. Sasa ni maandalizi kwa sababu kwa watu ambao wako nao pale kwenye ile listi ni watu kidogo ambao wameshiba.
Hasa hasa pia
Unamzungumzia Asake, DAVIDO, Yemi Alade, Patoranking.
Davido mwenyewe anaimbaga live unajua. Hapa to ranking mbaya live.
You understand? Kwa hiyo kwenye live inabidi wajipange. Yaani kama wanaanza kuimba live basi waimbe, na hata kama ni playback, ila playback mimi sidhani kama itakuwa ni kitu kizuri sana ukizingatia tuzo hizi ni kubwa na unajua ina namna yake inaenda kuwa. Kwa hiyo
Mimi nafikiri watafanya performance nzuri kwa sababu hakuna mtu anayependa kuonekana kwa udogo.
yes, kwa hiyo tunategemea watajifua zaidi kwenye hili na kutuwakilisha vizuri. Obvious Diamond sio mtu kumwekea doubt kwenye swala zima performance.
As wasanii lakini pia as couple, mtuwakilishe.
Yeah.
As couple, as wasanii, yani sisi tumewapa dhamana.
I don't know, mimi naitwa Ricky. Drop comment yako hapa chini. Na hii hapa ni Rick Media. Endelea kutufuatilia. Bye bye.